Kutulia tukalisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana lengo na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ningekusihi na kukuomba sana ukatulia mahali ulipoketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakapokuwa mtu wa kutoka na kuingia, huenda kuna mambo fulani yakosa na ni muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki niwe na muda mwingi, nataka nipeane nafasi hii kwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asimame ili kwamba akaachilie kile ambacho Bwana ameweka ndani yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hiyo, nawasihi mfunge macho, nikaombe kwa ajili ya neno la Bwana na mtumishi wa Mungu akafanye yale ambayo Bwana amekusudia kupitia kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu uliyeketi juu sana, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Sifa na heshima ni zako Bwana wa majeshi. Na kushukuru Baba kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo umetuonyesha, umetupa pumzi ndani yetu, tumekusifu na kukuimbia. Kwanza na kushukuru kwa kibali ambacho tumepata na ni kwa neema yako yamefanyika haya. Tazama Bwana, wakati tunataka kulisikia neno lako, ninaomba Baba ukamtumia mtumishi wako kama ulivyonena na Musa mlimani, naye akashuka na kanena na wana wa Israeli. Naamini ya kwamba Baba umeachilia maneno kinywani mwake kwa ajili ya kundi hili lote. Naenda Bwana ukamtumie, naenda Baba ukanene wewe kupita kinywa chake, ili kwamba kwa neno lako Bwana walioingia mioyo mizito Baba ukapate kuwaganga na kuwaponya, walioingia Baba wamevunjika mioyo, Mungu ukapate kuwaregesha upya na kuinua na kukutukuza, maana Baba uko tayari na unaweza. Ninasimama kinyume Bwana kwa kila mipango ya yule mwovu shetani na maajenti wake, ninaipinga na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi Bwana, ukatende yale ambayo umekusudia kwa ajili ya watu wako asubuhi na mchana wa leo, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafasi nataka nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mchungaji Ronald, karibu kwa ajili ya nafasi hiyo, na Bwana akubariki sana.
Praise the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. This side, praise the living God. That side, praise the living God. How do you feel in the house of the Lord? How do you feel in the house of the Lord? Say you feel good. Say so. Bwana Yesu asifiwe. Mnajisikiaje mkiwa katika nyumba ya Mungu? Nasikia furaha. Hata pia mimi ninayo furaha tena kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulala na kuamka si kwa uwezo, hakuna mtu anaweza, bali ni kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa asubuhi ya leo uko katika nyumba yake, kwa sababu amependa wewe ukuwe katika nyumba yake. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati moyo wako uko tayari, ndipo Roho wa Mungu anaingia katika huo moyo na kufanya mambo yake. Praise the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Asifiwe Yesu. Roho wa Mungu anashuka kwa moyo ambao uko tayari kumpokea. Asubuhi ya leo umefungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu wa Mungu, ninakuuliza swali, moyo wako umefunguliwa ili ukaweze kupokea Roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Moyo wako umefunguka ama bado kuna mambo fulani ambayo inakatiza? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Roho wa Mungu anaingia kwenye moyo ambao uko tayari. Mimi moyo wangu tayari ushafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi nguvu za Mungu ziko ndani yangu, ninahisi sauti ya Mungu inaongea ndani yangu. Asifiwe Yesu. Mwenzangu, moyo wako umefunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina furaha, niko na furaha sana kukanyaga katika madhabahu ya Mungu, nikijua ya kwamba ni kile ambacho kiko ndani yangu, ni yule ambaye anaongea ndani yangu. Asifiwe Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the living God. Niko nayo furaha kubwa sana, watu wa Mungu, tutakuwa tukihubiri kuhusu dhambi Mpaka lini? Kuna kazi mingi ambazo tunataka kufanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukihubiri kuhusu dhambi, kuacha dhambi mpaka lini? Kwa sababu gani bado manung'uniko inaendelea? Kwa sababu gani bado masengenyo inaendelea katika nyumba ya Mungu? Ni Mungu gani tunatafuta katika madhabahu yake? Kabla Mungu hajahama katika hili hekalu, watu wa Mungu lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kabla Mungu hajahama katika hii madhabahu, watu wa Mungu lazima tubadilike. Roho wa Mungu akanena na mtumishi John Korir akamwambia, ninataka ujenge madhabahu katika mji wa Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani Mungu aliongea na mtumishi wake? Ni kwa sababu ya roho zisizokuwa na hatia zinaangamia katika mji wa Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ni kwa sababu ya roho zisizokuwa na hatia zinaangamia katika mji wa Kilifi. Ndiposa Mungu akaongea na mtumishi wake akamwambia, utajenga madhabahu katika mji wa Kilifi. Tuko pamoja. Hii madhabahu ilijengwa si kwa mtu mwingine, ni kwa ajili ya mimi na wewe na yule ambaye anateseka kule mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kuhubiriwa habari njema za Yesu Kristo, anaokoa, usamehewe dhambi, upokee uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mimi na wewe tushirikiane ili yule mtu apate tetezi kule. Asifiwe Yesu. Bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni ya mchungaji John kujenga madhabahu katika mji wa Kilifi ni kwa ajili ya kuokoa roho ambazo zinaangamia. Asifiwe Yesu. Aliona kuna dhambi ambayo imekita mizizi katika mji wa Kilifi, ndiposa Roho wa Mungu akaongea ndani ya mtumishi wake. Madhabahu tulipata tukupata, si madhabahu ndio tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the living God. Ni wangapi tuko pamoja? Hii madhabahu watu wanaokolewa, watu wanakombolewa. Unaona mambo ambayo yanafanyika katika madhabahu hii, kwa sababu ni madhabahu ambayo Roho wa Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni madhabahu ambayo Roho wa Mungu yuko hapa. Wagonjwa wanapona, walio na mapepo, mapepo inaondoka, walio na matatizo, matatizo yanawaishia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani, watu wa Mungu, kila uchao tutakuwa tukihubiri kuhusu dhambi? Asifiwe Yesu. Bado tuko pamoja, niko na watu. Asifiwe Yesu. This side bado niko na watu. That side bado niko na watu. Kuna watu wanasikia neno la Mungu. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia vibaya ikiwa kila uchao tutaongea kuhusu dhambi. Wacha dhambi, wacha manung'uniko, wacha masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kumchukia jirani yako, wacha kumchukia mwenzako, wacha kunena uongo juu ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kazi mingi muhimu za kufanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa kila wakati tunaongea kuhusu neno moja. Watu wa Mungu tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tubadilike. Asije Roho wa Mungu akahama katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale watu ambao wanapata utetezi, wanapata ukombozi katika nyumba hii ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu ni vibaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Unene maneno ya uongo juu ya mwenzako, umunene mwenzako na pasipo na sababu. Asifiwe Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Upatikane ukinung'unika maneno ambayo haina maana, itakusaidia.
La Bwana lipewe sifa. Hiyo ni kwa sababu hauna hofu ya Mungu. Asifiwe Yesu. Hiyo ni kwa sababu hamuogopi Mungu. Laiti ungekuwa kuna hofu ya Mungu ndani yako, usingefanya mambo ambayo unafanya. Nasikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa damu ya mwana kondoo anaenda kuwasamehe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. I feel bad. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wa Mungu, ni lini tutabadilika? Mungu, ni lini tutabadilika? Kwa nini kila siku hila ipatikane ndani yako? Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kila uchao wewe upatikane na makosa? Bwana Yesu asifiwe. Jirekebishe ukakae katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla siku ya mwisho kufika, ni wakati wako wa kutafakari matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kuchukua nafasi ya kumwambia Mungu, hii hila ambayo inakutatiza uiondoe, ataiondoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambayo ina pain. It's painful. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ikiwa Mungu amehama katika hili kanisa, na usaidizi gani tutapata hapa? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni sarakasi ambayo itakuwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa ambalo hakuna Mungu ni sarakasi ambayo inafanyika. Asifiwe Yesu. Tubadilike, asije Mungu akatoka katika madhabahu hii. Na mwito wa madhabahu hii kujengwa ni kwa ajili ya watu ambao wako katika hali ya mateso wapate kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the living God. Asubuhi ya leo mwambie Mungu akaguse moyo wako, akaondoe chochote ambacho hakistahili kukaa katika huo moyo. Roho wa Mungu akaingie katika moyo huo na akatengeneze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akapate kukusaidia tukazidi kuhubiri Injili, kusaidia wale ambao wamefungwa kwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na kiu ya neno la Mungu. Ni mimi na wewe tushirikiane tuwaokoe hao watu ambao kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa mimi na wewe kila uchao tutakuwa tukipigana, wale watu watapata tetezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale watu ambao wanahitaji kuhubiriwa habari njema za Yesu Kristo hawatapata zile habari. Asifiwe Yesu. Tubadilike watu wa Mungu, tubadilike watu wa Mungu. We have to change. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubadilike ndiposa tupate kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubadilike ndiposa mambo yetu yapate kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nataka nione mikono juu. Wale ambao tuko pamoja, nataka nione mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Tutabadilika watu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Je, tutabadilika? Ni lazima tubadilike. Praise the living God. Acha niende kwa maandiko. Ninasoma waraka wa kwanza wa Petro Na mlango ni wa pili na mstari ni wa kwanza hadi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Neno tayari lishaombewa. Brother Liza, nakuomba nisomee maandiko haya. Fungueni mioyo yenu mkasikie Mungu anaongea nini juu ya wateule wake. Karibu ndugu yangu, karibu dada yangu.
Tasoma jina la Bwana. Lakini kuliondokea manabii wa uongo.
Mlango wa pili, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa kwanza.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuufikia wokovu.
Endelea tafadhali.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
God bless you. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Sikizeni maandiko, watu wa Mungu, sikizeni maandiko. Wakati mtumishi wa Mungu alisoma maandiko, ni vyema uwe uko na kitabu na kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea hili na sitaongea tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu amesoma maandiko, kuwa na kitabu na kalamu, unakili yale ambayo utayapata kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haya itakusaidia kwa siku za usoni. Asifiwe Yesu. Tusibaki tukiwa watoto. Asifiwe Yesu. Nataka nione vitabu kuanzia Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nione vitabu na kalamu kuanzia Jumapili. Wewe si mtoto ukiwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema ya kwamba mimi ni mtoto, kunaye mtu anayekuwakilisha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo, kesho siko. Leo Pastor John yuko, kesho hayuko. Leo Cornelius yuko, kesho hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha neno la Mungu siku hiyo halitasomwa kwa sababu Ronald hayuko, Cornelius hayuko, Jessica hayuko. Lazima tubadilike, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. We must change. Asifiwe Yesu. Ni lazima tubadilike. Kuanzia Jumapili ninataka nione vitabu na kalamu. Sitaongea tena haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitaongea tena haya maneno. Nataka tujifunze kitu. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi wekeni mbali ovu wote na hila yote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba basi wekeni mbali uovu wote aina zote. Praise the living God. Hila ni aina ya dhambi ambayo iko ndani ya mtu. Asifiwe Yesu.
Yesu. Naona hapo mnafafanulia vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kwa sababu gani maandiko yanasema ya kwamba wekeni mbali uovu na hila zote? Kwa sababu ndani yetu tunatembea na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni kwa sababu ndani yetu tunatembea na dhambi. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba basi wekeni mbali uovu na hila zote.
Asifiwe Yesu.
Wapendwa, hali yoyote ya hila isipatikane ndani yako, hautamwona Mungu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hali yoyote ya manung'uniko, masengenyo, fitina, mambo ya kuwekelea mwenzako hayatakikani ndani ya mtu ambaye ameokoka, ndani ya mtu ambaye yuko na sauti ya Mungu,
Bwana Yesu asifiwe.
ndani ya mtu ambaye kuna mbegu ya Mungu ndani yake.
Asifiwe Yesu. Mnasikia maandiko? Mnasikia neno la Mungu?
Hii ni machukizo kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii haimpendezi Mungu, na ni kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani ya watu.
Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Ni kwa sababu watu hawamwogopi Mungu, ndiposa hila zinapatikana ndani ya mioyo yao.
Asifiwe Yesu.
Laiti ungekuwa kuna hofu ya Mungu, unakutetemeka mbele za Mungu, unamwogopa Mungu, mambo kama haya yasingepatikana ndani ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa damu ya mwana-kondoo, asubuhi hii unaenda kubadilishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi tuko pamoja? God bless you.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo hayampendezi Mungu. Haya mambo ni machukizo mbele za Mungu. Haya mambo hayampendezi Mungu. Haya mambo yanamchukiza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema ya kwamba ikipatikana hali hii ndani yako, Mungu atakutapika.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu, hakuna maneno ya Mungu inapatikana ndani yako, bali ni ghasia na aina ya hila ambazo ni haya ambayo yanaongelewa katika maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Tukabadilike watu wa Mungu.
Tukabadilike watu wa Mungu, ili Roho wa Mungu afanye kazi yake ndani yako, maisha yako kapate kubadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukapate kumwona Mungu, ukapate kurithi ufalme wa Mungu, ukapate kupokea uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Masingizio, manung'uniko, fitina, masengenyo. Leo uko hapa, I mean, saa uko hapa, unatamani ibada iishe,
Utoke nje ukanene mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Unatamani utaenda lini nyumbani ukakae kwa kikao cha masengenyo,
usengenye mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Itakusaidia nini wewe mtu wa Mungu? Itakusaidia nini mambo hayo? Usipovunjika mbele za Mungu, usipokuwa na hofu ya Mungu, ukatafuta ufalme wa Mungu, ukapokea uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the living God.
Usiyekaa katika hali ya utakatifu, ukalinda maisha yako, maisha ya watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo hayatakusaidia. Masengenyo, fitina Hazitakusaidia. Ni wewe usimame vizuri na Mungu ukapata kumwona Mungu.
Asifiwe Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bado tuko pamoja. Usijichanganye mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Usijichanganye na mambo ya ulimwengu, haitakusaidia. Usijichanganye na watu ambao hawana mbegu ya Mungu ndani yao, hawatakusaidia. Tafuta Mungu, tembea katika mapenzi ya Mungu,
Maisha yako kapata kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
mtafute Mungu kwa bidii, maana anapatikana. Maandiko yanasema ya kwamba mtafuteni maadamu anapatikana,
Asifiwe Yesu.
na muombe chochote na nitawapa, kwa sababu ni chenu na niko na haki ya kuwapatia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini wapendwa tujichanganye na mambo ya dunia?
Kwa nini tujiingize katika nyavu za dunia?
Asifiwe Yesu.
Kwa nini wapendwa tusiwe na hofu ya Mungu? Kwa nini tusitetemeke mbele za Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini tusivunjike mbele za Mungu? Tukaurithi uzima wa milele,
Bwana Yesu asifiwe.
tukaurithi ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa Mungu utanyakuliwa na wenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Funguka mpendwa, fungua moyo wako.
Toka mahali uko,
Bwana Yesu asifiwe.
toka mahali uko, karibia mahali ambapo Mungu anapatikana.
Ukapate utetezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Tafuta Mungu kwa bidii.
Asifiwe Yesu.